Yanga akaondoka na ushindi.
Ile mechi ilikuwa haina zaidi, yaani ilikuwa haina goli 4. Ile mechi ilikuwa na goli zaidi ya 4.
Ilikuwa na goli ngapi? Wengi na wadau wengi wa mpira wanazungumza kwamba mechi ilikuwa ni ya kaka mkubwa na kaka mdogo, wakimaanisha kwamba hawa wote ni kama wamepamba yani walikuwa washazidiwa wapi hata kabla
Ndio. Pamba yani unajua kitu kikubwa Chagamba, unapocheza na timu kubwa, si umeona? Ndio maana nikakwambiaje hata wale wangeenea wangekula goli zaidi ya 8 Yanga kusema kutu. Anaongea kuhusu issue ya GSM, umeona, na udhamini ya Pamba.
Udhamini.
Mwambie atafute kazi ya kufanya.
Kulingana na changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wetu sisi kama Finest Online, channel yetu ya kwanza haina uwezo wa kuonekana kwa sasa hivi kulingana na hizo changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wetu sisi, lakini tunachokuahidi ni kwamba tutarudi kuonekana pale pale ambapo umezoea kutuona, ila kwa hivi sasa tutapatikana huku mpaka pale ambapo tutakapoipata tena channel yetu kurudishwa. Hatujahakiwa, ukumbuke hicho kitu. Kumbuka ya kwamba niko na Miraji mara moja kwenye mwendelezo wetu wa kufanya touchline ya Finest Online ambayo leo hii unaikuta sehemu nyingine ambayo hujaizoea. Kumbuka ya kwamba tunapoingurumisha touchline, anayetuwezesha ni MGN Insurance Company, ambao hawa ndio wababa wa kukupa bima nchini Tanzania, kukupa bima tofauti tofauti kulingana na changamoto ambazo unakutana nazo aidha kwenye kazi zako ama kwenye kile ambacho unakipitia kwenye maisha yako ya kawaida. Kumbuka ya kwamba wako na bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, ila usisahau ya kwamba bima kwa ajili ya makazi inapatikana MGN. Na usisahau vile vile ya kwamba bima ya wakandarasi ama bima ya ujenzi inapatikana MGN, na bima yako ya biashara vile vile inapatikana MGN, ambao makao yao makuu yanapatikana Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Pasipo kusahau mawakala wa MGN wanapatikana Tanzania nzima, na huku wakifanya kazi masaa 24 kukupatia wewe bima kulingana na changamoto zako. Ila kupitia QR code hii pekee unaweza kuscan na kukata bima yako mtandaoni, na huku ukaendelea na maisha yako ya kawaida wakati hujatoka kwenye touchline. Nikiwa na Miraji mara moja vile vile huwa tunawezeshwa na Kauga Kanzu Classic, ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu na kupamba maharusi wa kiume. Tunakuahidi tutarudi kule ambako umekuzoea. Miraji mara moja, tuko na taarifa moja kubwa sana.
Oyo.
Toka ligi inaanza, Young African hajawahi kushinda kwenye mechi moja goli 4 ndani ya mechi moja. Jana dhidi ya Pamba Jiji anafanya hivyo, timu ambayo waliwasema Young African ni timu ya kawaida kabla ya kukutana nao, lakini mwisho wa mchezo nikakumbuka ile kauli yako, unapokutana na timu ambayo kocha hataki kuzungumza mpira, mfunge kwanza nyingi, afu akili ndo tutakaa sawa. Lakini kabla hatujaingia kwenye mchezo wenyewe, kabla ya mchezo kuwa kuna mabadiliko mengi sana ambayo tumeona kwenye kikosi. Mwalimu akaamua kubadilisha baadhi ya wachezaji, akaachana na baadhi ya wachezaji ambao tumezoea kuona kwenye first 11. Unahisi ni kipi ambacho kiliwatoa baadhi ya wachezaji kwenye first 11 na wakaingia wachezaji kama akina Sure Boy ambao kwa muda mrefu hatujawaona kwenye pitch? Kwa hiyo lakini
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, familia yangu ipo poa, wazima wa afya, yani kama kawa record, kama kawa na makuchali gamba.
wazima wote ndio sawa. Twende sasa kwenye kikosi kwa kina mabadiliko kabla ya mechi.
Unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Ndio maana watu wanafanya usajili wa wachezaji 24 mpaka 28. Ushanaelewa?
Ndio.
Na unapozungumzia Yanga, Simba, Azam, si ndio? Yule mchezaji ambaye anaokaa benchi katika hizi timu tatu, kama atashindwa kucheza mbele ya Pamba, unataka akacheze wapi?
Yaani kwamba kama anaeka benchi hawezi kucheza dhidi ya Pamba.
Unataka akacheze na timu gani?
Maana yake ni kwamba hatakuwa na kiwango kabisa.
Manake daraja lake ni kubwa sana. Yaani akienda pale Pamba, yeye ni kapteni na zaidi ya star. Tunaona wachezaji wengi, si hao wakina Erasto Nyoni na Mungo, sinaona wakina Frank Domayo, si hao?
Naona yaani wakienda kule ndo wakubwa.
Wakina Shiza Ramadhani Kichuya, wakina Saidi Hamisi Ndemla, si hao? Ushanielewa eh? Sasa kwa nini unastuka kwanza Sure Boy?
Kwamba Sure Boy akishuka Pamba pale star.
Kwa nini unastuka kwanza Sure Boy?
Yaani si hatuja
Wakati hawa wachezaji hao wanaokaa benchi hawapati nafasi za kutosha, si ndio? Wakienda sehemu nyingine Chagamba, hawa wakubwa.
wanaanza.
Umeona, kwa heshima wanapewa mpaka ukapteni. Kwani kapteni wa JKT ni nani? Eh?
JJ KJ.
Eh?
Kwa kuna uwezekano wa kwamba ni mchezaji kuwepo benchi hakumaanisha kwamba asianze mechi na timu hizi za daraja ya chini.
Kwa sababu hizi timu umeona kazipita level. Umeona yeye atashindwa kucheza labda mchezo labda na National Ahli, umeona labda dabi Simba na Yanga au Azam, umeona ndo atawekwa kama kina Lydia Ucho, kina Mudathiri. Lakini unavyokuja Kagera, unavyokuja Mtibwa, unavyokuja Pamba, umeona yeye ni level yake afu zaidi ya level yake.
Anastahili kuanza.
Anastahili kucheza. Umeona? Alafu ukiangalia kwenye daraja kama hajacheza kwenye kiwango kikubwa, anatakiwa alaumiwe. Kwa sababu hakuna mchezaji ambaye wa Pamba au wanani wanaomfikia kwenye daraja lake yeye. Unaweza kuniambia wale Pamba wana kiungo kama Sure Boy?
Hapana.
Wana kiungo kama Abue?
Hapana.
Sasa kwa nini sasa unastuka kuanza kwa Pamba?
Na hapo maana yake ni kwamba mwalimu alistahili kumwanzisha na alikuwa sahihi.
Kastahili na alikuwa sahihi. Umeona wengine kupata mapumziko kwa sababu ukimwangalia kama Lydia Ucho ana kadi mbili. Umeona maana yake mchezo ule kama angecheza, umeona angepewa pressure, angechukua kadi ya tatu, asingeenda kucheza dabi. Kwa hiyo nani anacheza? Asogee Sure Boy au asogee Abue. Umeona mnacheza kwa mikakati, mnapanga vikosi vyenu kwa mikakati. Ndio maana masajili wachezaji 28 mpaka 24.
Rotation kama hizi.
Kwa sababu kuna kipindi fulani sio mpaka mechi na Pamba unamhitaji Mudathiri tu. Umeona, afu tupo nyumbani, uwanja unaruhusu. Umeona, upo kwenye uwanja wa mazoezi unaonesha kitu kikubwa mbele ya Lydia Ucho. Kwa nini sasa ushindwe kuonesha kitu kikubwa mbele ya midfield za Pamba?
Huenda ndo
Utakuwa ujitambui Chagamba, ushanielewa? Kwa sababu kocha anapanga kikosi chake kupitia uwanja wa mazoezi. Maana yake kwenye uwanja wa mazoezi unakutana na wachezaji ambao madaraja yao makubwa. Umeona kama kina Mudathiri, wakina Lydia Ucho unakutana nao. Umeona kina Stefan Aziz Ki, wakina Pacome unakutana nao. Unaenda kumuonesha kocha mchezo mimi nastahili kuanza. Umeona? Hatukatai kama midfield za Pamba zinaweza zikakupoteza, lakini unatakiwa wewe 90% ndio usipoteze.
Miraji, mpira ukaanza dakika 90 mapema kabisa. Young African wanaandika goli mapema kama ilivyokuwa mchezo uliopita. Mwisho wa siku mchezo unakwenda kumalizika kwa goli 4-0.
Ndio. Ndio.
Mchezo ulikuwa wa namna gani kwa upande wako wewe na ambao ulikuwa unaangalia nao mpira kipindi hicho?
Mchezo ulikuwa mzuri sana Chagamba, na wala sikongopee mtu Chagamba. Yanga bado hapo bora sana.
Miraji, Yanga bado wako bora, lakini kuna watu wanaona kuna ubora wanaukosa.
Unajua Chagamba tunatofautiana. Unajua Chagamba, mimi nina vitu kama vitatu hivi vya kusababisha Yanga kwangu mimi kuona bado hapo bora.
Umuone bado yuko bora.
Cha kwanza, Yanga hamna mchezo aliosuluhu au aliofungwa. Cha pili, Yanga hakuna mchezo wote alioruhusu goli. Cha tatu, Yanga anatengeneza nafasi. Umeona? Sijui unanielewa?
Yaani bado wanatengeneza nafasi
Sasa wewe goli la Prince Dube unaweza ukamlaumu Gamondi? Alokosa Prince Dube, unaweza ukamlaumu Gamondi?
yalokosa. Hapa mpira umekunja kona.
Ndio tuulizane mimi na wewe.
Pale huwezi kumlaumu Gamondi. Huwezi kumlaumu Gamonda.
Anavocheza Ibrahim Bacca na Dickson Job, umeona? Anavocheza na Bakari Nondo Mwamnyeto, umeona? Anavocheza Shadrack Boka, umeona? Anavocheza Kibabage yao yao, si ndio? Wana mapungufu.
Hapana, huoni mapungufu. Huoni mapungufu.
Chagamba, hule ni upepo tu, sometime unakuja, umeona?
Uyaoni.
Alafu watu wanatakiwa waelewe kitu kimoja. Hii ni ligi nyingine, sio ile iliyoisha. Hao watu Yanga walikuwa wanapiga goli 5, wamefanya usajili, wamebadilisha mabenchi ya ufundi. Umeona, usitarajie kama kila siku Yanga atakuja na 5. Umeona, watu tayari washasoma Yanga. Umeona wana staili gani? Umeona tucheze vipi? Lakini ingawa wana staili gani tucheze vipi, Yanga bado anatengeneza nafasi. Wanatakiwa walaumiwe wale mastreka. Umeona wakina Baleke, wakina Mzinze, wakina Prince Dube, nafasi wanapata za wazi. Kwa nini amfungi?
Inakuwaje?
Dickson Job anatimiza majukumu yake, aruhusu goli.
Sawa sawa, ndio, ndio.
Shansoma wakina Lydia Ucho, wakina Sure Boy wanazuia timu na kutengeneza nafasi.
Wanaizuia timu.
Haya, nyinyi tunakutengenezeni nafasi, mnafanya nini?
Yaani shida inatakiwa anza kulalamikiwa kwenye final third.
Peke yake.
Eneo la mwisho ili
Peke yake. Lakini ukiangalia midfield inavyocheza, beki, ukimwangalia Diarra, wote wana utulivu mkubwa ule ule. Kwa hiyo mimi sioni umeona kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi, watu wanavyosema Yanga sio wamechoka, sio wamefanya.
kagoli kamoja kamoja.
Mimi siwezi kuamini Chagamba. Sisi kipindi ambacho tunapiga kelele kuhusu Simba yetu ilikuwa ina vitu viwili. Timu inacheza vibaya kwa tofauti na staili tunaojua sisi. Alafu timu rahisi kufungika.
Yani ilikuwa inacheza vibaya tofauti na watu walivyozoea. Cha pili, yani watu wakija anavuja.
Alafu ni rahisi kufungika. Tukasema kabisa kama Mtibwa anapata goli 2, tukikutana na timu ambayo ina level kubwa zaidi ya Mtibwa watapata goli zaidi ya 2. Tukaenda kukutana na Yanga. Umeona?
Kaonyesha chujio.
Maneno yetu yakawa yale, lakini Yanga unaweza kulaumu kwa kipi?
Hawajaruhusu goli.
Hajaruhusu goli. Angalia hizo timu pinzani zinavyocheza, wanatengeneza nafasi za wazi, hawatengenezi. Umeona, ngumu mno, wanapata mazingira magumu mno kumfikia Diarra. Shasoma, angalia midfield za Yanga zinamezwa, hazimezwi.
Umeona? Shida ya Yanga ni mastreka.
Yaani kwamba watakaolaumiwa tuanze akina Stephane Aziz Ki, akina Chama, akina Pacome, akina Dube.
Umeona? Walaumiwe. Wala hawastahili kulaumiwa kwa sababu wao ndo watengenezaji nafasi.
Kwa hiyo tunamaliza na mastrika sasa.
Mastreka peke yake.
Kwamba Baleke, Dube, Mzize, Musonda vipi?
Baleke, Mzize, Musonda, hao ndo wanatakiwa walaumiwe. Kwa sababu nafasi zinatengenezwa za wazi na tunaona kabisa wanakosa za wazi. Ushanisoma. Ukimhesabia Prince Dube magoli aliyokosa ya Champions League na magoli ya ligi yanafika magoli 6.
Sahihi, nakubali.
Yanafika tena ya wazi kabisa.
6 au zaidi. Au zaidi.
Sasa unaweza kumlaumu Gamondi?
Jana.
Mimi siwezi kumlaumu Gamondi.
Sababu yeye kasafanya
Umeona? Na mimi ukiniambia eti Yanga amedrop, mimi siwezi kukuelewa. Naweza nikakwambia Yanga amedrop kwa kipi?
Miraji, twende kwenye goli 4.
Sasa angalia, wamecheza michezo mingapi Yanga?
Pamba wamecheza michezo 4 sasa hivi.
Wana pointi ngapi?
12.
Wana goli ngapi?
Wana goli 8.
Wana goli 8, wameruhusu goli. Sasa michezo 12, timu ina pointi 12, inafunga goli 8, haijaruhusu goli.
Hajaruhusu.
Wewe mzee wangu unasemaje imedrop?
Twende kwenye
Twende sisi katika msimu ulioisha michezo 4 tumeruhusu goli ngapi?
nyingi.
Katika michezo 4 kelele zilikuwa ngapi timu inapocheza vibaya?
Mechi zote mlikuwa mnaruhusu.
Sasa umeona eh? Kwa hiyo Chagamba, mimi kuniambia Yanga hawapo kwenye ubora, iko kitu kwangu mimi naona ni hatari sana. Ni hatari sana tunachokifanya.
Au wanamsangaraisha mtu kama unavyosemaga wewe.
Hakuna sio kumsangalaisha mtu kwa sababu hata wachambuzi wakubwa wanaongelea iko kitu. Sasa mimi nashindwa kuelewa wanaiongelea Yanga kwenye engo gani, kwa sababu ukisema Yanga icheze vizuri, maanake hiyo timu ina mapungufu sehemu nyingi sana. Mimi sijaona Yanga mapungufu yao zaidi ya mastreka peke yao.
Sawa Miraji, goli 4, goli la kwanza la Max Mapema.
Ndio.
Goli la pili Max toka ulivyomzungumza kwamba msimu wakati unaanza, wakati yuko Toyota Cup kule, uliniambia kwamba Max huyu anayecheza kuna kitu alikipoteza msimu uliopita. Wakati msimu unaanza alikuwa anatengeneza nafasi, ana drive timu na anafunga.
Ndio.
Lakini msimu unakuja kumalizika alikuwa ana drive, anatengeneza tu nafasi, hafungi.
Ndio.
Akaja akafungulia booster yake ya kufunga, mpaka leo ni chwa imeingia chwa. Baada ya hapo akafuata magoli mengine matatu. Umeonaje?
Max ni mchezaji mzuri sana. Mimi cha kwanza siangalii kwenye kufunga. Cha kwanza naangalia majukumu yake yeye aliyopewa yeye. Umeona katika wale wachezaji 11. Umeona ni yapi? Umeona mazingira yake ya kwanza aliyopewa kuhakikisha kwanza timu inakuwa salama. Maana yake kumsaidia beki wake na kuchukua timu kuipeleka mbele. Mazingira hayo Max anafanya kwa asilimia kubwa. Yeye anaweza kusema 100. Umeona mazingira ya ziada ndio yale, anapata chansi, anatimiza majukumu ya ziada. Maana yake anatimiza majukumu, umeona kwenye kukaba, anatimiza majukumu kwenye kuisogeza timu, anatimiza majukumu kwenye kufunga. Kwa hiyo katika vitu vitatu vyote Max anakupa. Ni kitu ambacho nilimuona kabisa toka msimu huu. Umeona kaanza nacho na ana mwendelezo mzuri. Kwa hiyo kitu anachokifanya Max mimi sishangai. Umeona sishangai, yani sishangai kabisa.
Au shangae.
Max ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji mzuri na anajitambua. Ushanelewa? Na hata ukija kuangalia jana ndio mchezaji ambaye Chagamba aliweza kuituliza timu kati, kumpa utulivu Shwaboy, kumpa utulivu nani Abuye.
Boy.
Sijui unanielewa? Na vile vile kumpa utulivu fullback yake ya pembeni. Kwa sababu gani? Ni mchezaji ambaye hapigwi kelele katika timu inaposhambuliwa. Anajua kabisa mimi nikakae wapi. Na timu inapokuwa na mpira anajua kabisa nikakae wapi timu niisogeze mbele. Kwa hiyo kwa Max Nzengeli simdai mwanangu.
Miraji, goli 4 labda zilianza kusababishwa pale ambapo Pamba wanapata kadi nyekundu, lakini watu wengi wanasema ya kwamba Salumu alikuwa na shida gani ya kwenda kupiga pale?
Ndio.
Yaani yule bwana ndugu yako Masudi alikuwa na shida gani ya kwenda kupiga tackling huku ana kadi ya njano, alafu ni katikati ya uwanja, na kipindi hicho unaona kabisa Boka hakuna anakoelekea kwamba ana madhara.
Unajua bwana Chagamba, hivi vitu utavidiskasi sana au tutavidiskasi sana. Lakini kama mchezaji mpira, ushacheza mpira na ushapata mechi zenye pressure, hauwezi ukashangaa kitu kilichofanyika jana kwa Pamba Jiji. Hauwezi ukashangaa kitu kilichofanyika jana kwa Pamba Jiji.
Ukashangaa.
Unamkuta mchezaji anacheza faulo na anakubali kabisa kacheza faulo, hataki faulo ipigwe na anaenda kumtukana refa.
Wakati huo refa huyo jeuri.
Sasa na huyo unamtafsiri vipi?
Mtovu wa nidhamu.
Unamtafsiri vipi?
Mtovu wa nidhamu.
Sasa utashangaa tackling ya jana mtu kwenda kuchukua kadi nyekundu.
Katikati.
Usishangae Chagamba. Kama umecheza mpira unapata mechi zenye pressure, ni vitu vya kawaida. Unajua kuna kipindi unazidiwa mpaka unapagawa. Usiangalie wingi wa goli. Unaweza kataa bila bila.
Lakini ile pressure mnaopigwa, oya, mnaweza mkaja kufanya vituko ambavyo havijai kuonekana.
Miraji mwisho wa siku goli zikawa 4. Yanga akaondoka na ushindi.
Ile mechi ilikuwa haina zaidi, yaani ilikuwa haina goli 4. Ile mechi ilikuwa na goli zaidi ya 4.
Ilikuwa na goli ngapi? Ilikuwa na goli zaidi ya 4.
Zaidi ya 4. Hata kama angeenea wale.
Kwa hata kama wangeenea.
Hata angeenea wale Pamba.
Hey,
Haki ya Mungu nakwambia.
walikuwa na makosa mengi sana.
Hata angeenea. Wewe angalia kipindi ambacho kabla hajachukua kadi nyekundu alifanya makosa mangapi? Ndio kitu ambacho tunarudi pale pale. Maseka wa Yanga inabidi wajiangalie. Inabidi wajiangalie magoli.
Wajiangalie. Hiyo ilikuwa inakauka na goli nyingi.
Yani ilikuwa inakauka na goli nyingi, hata goli 8 ile mechi ya jana ilikuwepo.
Kwani Pamba walikuwa washazidiwa wapi? Hata kabla.
Pamba yani unajua kitu kikubwa cha Gamba, unapocheza na timu kubwa ambayo imekuzidi kwa kila aina ya maeneo, si ndio? Yani utulivu wako wewe, umeona, kuhakikisha kila muda unakuwa salama. Yani unapopata nafasi kwenye kushambulia hakikisha unashambulia salama. Unapocheza kati kwenye midfield hakikisha usikabie macho. Ushanelewa? Unanielewa Chagamba? Sasa Pamba kitu cha kwanza walichokifeli kwanza.
Nakuelewa.
Kwanza walikuwa hana utulivu mbele. Maana yake ilisababisha kina Ibrahim Bacca, wakina Dickson Job, wakina Bakari Nondo Mwamnyeto wanacheza kama midfield za ndani. Yaani wanazidi kuwa wingi. Na zile midfield za ndani za kina Bakari Shwaboi, wakina Buke Abue wanasogea mbele kama namba 9 na namba 10.
No.
Sasa Chagamba unatokaje? Kwa mchezaji mmoja wa Yanga sasa wachezaji wawili au watatu wa Pamba.
Maana yake ni kwamba
Sasa jifikirie mmoja afu anaongezekana mwingine.
tatizo.
Unakaba watu wangapi? Maana yake unakaba watu wanne hao.
Alafu bado alafu mwisho wa siku mnapungua nyinyi wawili.
Kumbe watu wapo watu hawa wawili. Kwa hiyo kitu cha kwanza walichozidiwa Pamba, plani zao hazikuwa vizuri. Walikuwa watoki vizuri. Umeona, walikuwa wanasubiri Yanga kwenye counter attack. Lakini walikuwa hawana watu wa kufanya hicho kitu.
Yaani plani ilikuwepo ila wakuifanya hiyo plani.
Umeona? Plani ilikuwepo. Wa kuifanya ile plani walikuwa hamna. Umeona? Kwa hiyo Yanga waliwazidi kwa kila engo. Umeona? Ndio maana hata kuja kuangalia hata kikosi kilichopangwa cha Yanga tofauti na kile ambacho wao walichokizoea, lakini ukija kuangalia kwenye kikosi cha Yanga cha daraja yake ni kubwa kuliko cha Pamba, kwa sababu walijua kabisa hiki hiki tulichokipanga leo, ambao wachezaji wengi wapati nafasi, hawana level ya Pamba kuwafunika, kwa sababu style ya uchezaji wao tumewazidi kila engo. Na kweli si umeona? Ndio maana nikakwambiaje, hata wale wangeenea wangekula goli zaidi ya 8 Yanga kusema kutulia.
Miraji, tumalizie hapa. Kabla ya mechi na baada ya mechi amezungumzwa mengi. Mashabiki wengi na wadau wengi wa mpira wanazungumza kwamba mechi ilikuwa ni ya kaka mkubwa na kaka mdogo, wakimaanisha kwamba hawa wote ni kama wamedhaminiwa na mtu mmoja.
Ndio.
Na baada ya mchezo kuisha, nimeona mchambuzi kabisa anasema kwamba GSM Derby imeharibiwa na kadi nyekundu. Umeona? Yaani kwamba pale walikuwa wanacheza kama timu za namna moja, na wengi wakalalamika kwamba pale Abdalla na Dula walikuwa wanacheza. Mashabiki wengi tena wengi walikuwa mashabiki kama wa Simba. Umewasikia?
Mimi nimewasikia kabla ya mechi na nimewasikiza wachambuzi kabla ya mechi na nimewasikiza mashabiki wenzangu baada ya mechi na nimewasikiza wachambuzi baada ya vile vile ya mechi. Umeona? Ila Chagamba tunarudi pale pale. Hiki kitu tushachelewa. Na mimi toka mwanzo niliongea. Hivi vitu ambavyo kusema sijui udhamini wa GSM, kuidhamini Yanga, kuidhamini Pamba, sijui kuwadhamini sijui Mashujaa, si ndio? Hivi vitu tulitakiwa tuongee toka mwanzo kabla ligi kuanza. Na mimi niliuliza, umeona? Jamani, ili jambo ni la kisheria zaidi. Umeona? Mimi mara moja sijui hii sheria. Viongozi wangu, hebu tokeni mbele basi mtupe majibu. Hii ni sawa? Sio tunapoanza safari mtu ana tayari kashakurupuka yupo kwenye ubora wake. Umeona, anampiga mtu 4, tunatafuta nembo GSM ndio maana kashinda 4, si ndio? Tunashindwa mtu kumpa ubora wake na tunashindwa mtu kumpa heshima yake, si ndio? Sasa kama hawatoki mbele basi ili jambo na faida nalo. Mimi niliongea kitu kama hiko. Na vile vile ukimwona mtu kakaa kimya, moja hapo la jibu.
Nakumbuka hiyo.
Mtu ukimwona kakaa kimya tayari ujiongeze, kashakujibu.
Kasha kujibu.
Umeona, kama iko kitu hakina mpango, wewe fanya mambo yako. Umeona? Sasa kwa nini sasa hivi watu wanaenda kuungana na mimi? Tulitakiwa tuungane toka mwanzo. Kwa hiyo ukimwona mshabiki wote wa Simba anaongea kuhusu issue ya GSM, umeona, na udhamini ya Pamba, mwambie atafute kazi ya kufanya.
Udhamini.
Muda ushaisha, tuiangalie Simba yetu ya Ateba. Tunaua ngapi leo na kosti, mambo yaende. Hayo mambo tulitakiwa tuongee toka mwanzo. Na tulisema viongozi wetu watoke mbele.
Kipindi hicho.
Tena nilinyoshewa vidole kabisa, nikamwambia mara moja unaanza chokochoko.
Mapema unataka kurofisha timu.
Mapema ushaanza mambo yako. Timu imetulia, unaanza kuleta ngendembo. Sasa hivi nini sasa unalaumu Pamba na udhamini wa GSM? Waambie watu watulie. Umeona?
Watafute kazi ya kufanya.
Watafute kazi ya kufanya. Usije unanielewa, ile waiache.
Ushanielewa? Tumpe heshima yake Yanga. Na mimi hapo ukiniuliza leo kesho ukiniambia eti Yanga ka drop, sio kweli. Nitakutajia vitu hivi Karuhusu goli ngapi?
Vitatu. Hajaruhusu.
Yanga anapiga mpaka pasi 500. Yanga anapiga pasi 500. Ule mchezo Yanga kacheza na nani? Kapiga pasi 500 kama 16. We timu imedrop inaweza kupiga pasi hizo 16 dakika ndani ya dakika 90.
516. Nyingi.
Yanga mchezo aliocheza aloshinda goli moja alicheza na nani?
Hii ya juzi Ken Gold. Nani KMC?
Hapo KMC. Yanga kapiga pasi 516. Katengeneza nafasi ngapi? Mimi ukiniambia masteka wa Yanga wamedrop tunaweza tukaelewana. Lakini usiniambie eti timu kama timu kwa ujumla.
Timu kama timu kwa ujumla.
Baba tutapishana mpaka asubuhi.
Sisi tutakuwa tunapatikana hapa ambapo leo hii unatuona mpaka pale ambapo tutakuwa tuna uwezo wa kurudi pale Finest Online ambao umeizoea wewe ile pale ile. Tutakuja tutakufahamisha kwamba tayari tumerudi, ila kwa sasa hivi kulingana na changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wetu sisi kama uongozi wa Finest Online hatutakuwa tunaweza kupatikana kule, na kwa sasa tutakutana huku kwa sababu mimi na Miraji na wengine wote uliowazoea tulishakubaliana ya kwamba hatuwezi kuacha kufanya kipindi kwa sababu ya changamoto zilizoko nje ya uwezo wetu. Tutafanya tu, hata kama tutapatikana kwingine tutafanya tu. Kwa hiyo kwa sasa mtuvumilie, tunapatikana huku mpaka pale ambapo changamoto yetu itaisha. Ila nikukumbushe, Touchline ya leo ilikuwa inawezeshwa na MJN Insurance Company, bima kwa ajili ya ujenzi, bima kwa ajili ya biashara, bima kwa ajili ya makazi, lakini vile vile bima kwa ajili ya vyombo vya moto inapatikana kwao. Bila kusahau ya kwamba kupitia QR code hii wakati Touchline inaendelea, wewe skani na ukate bima yako mtandaoni, na mawakala wa MJ wanapatikana Tanzania nzima, na usisahau makao makuu ya MJ yanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Huku Kauga Kanzu Classic akiwa ameongeza tawi lake jingine Dodoma pale Masjid Gaddafi na mtaa wa Rusha Roho utaikuta Kauga Kanzu Classic, huku makao makuu ikibaki kuwa pale pale Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha pale. Shukran sana kwa kutufuatilia, shukran sana kwa wote, na tuwakumbushe kwamba tarehe 13 Miraji na kuachia kipara.
Tarehe 13 siku ya Jumapili tutakuwepo pale Al Furqan, kile kituo ambacho tulichopeleka sadaka yetu kipindi ambacho kabla ya ligi kuanza, kama mnakumbuka wanafamilia, tulifanya mchango tukapeleka kile Mwenyezi Mungu alichotujalia.
Ndio. Ndio. Alichotujalia wote kama familia.
Kwa hiyo tarehe 13 kuna mdau mmoja wa finance anaitwa Sheikh Hamisi, anaishi zake UK ndani ya mji wa Bedford. Kwa hiyo kuna sadaka yake kidogo, umeona, anataka tupeleke kwa watoto yatima, tukae nao, tupate nao chakula cha mchana, tufanye dua pale. Kwa hiyo familia yote ya finance tutatokea pale pale station.
Kama kawaida.
Pale pale station tutatokea. Insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda, tarehe 13 siku ya Jumapili. Shughuli itaanza saa 5 itaisha saa 7. Kwa hiyo tutatokea pale station pale saa 5 kamili. Umeona, tuwe on time kama kipindi kile. Unajua msimu ulioisha ule ambao tunapeleka ile za sadaka, tulikuwa on time sana. Tulisema tunaondoka saa 4, kweli tunaondoka saa 4. Sasa hivi tutaondoka saa 5.
Na jambo kubwa zaidi ni kwamba Miraji, unamkumbuka yule bwana ambaye alikuwa anaulizia kepu yako, Jonjo anaitwa.
Jonjo Mwamba anazingua.
Yule mamba sasa amesema wakati mnaenda kule nataka muondoke na TV. Muwapelekee vijana TV, waliomba TV kama unakumbuka.
TV na kingamuzi.
And TV na kingamuzi. Kwa hiyo vyote wameshanunuliwa mpaka hivi sasa. Maana yake ni kwamba tutakuwepo navyo kwenye safari kuelekea Al Furqan tarehe 13, TV pamoja na kingamuzi na kimeshalipiwa.
Da, katisha sana. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na afya njema.
Anataka kofia yako tu.
Mwambie Jonjo aache kuzingua bwana.
Bwana Jonjo, sisi tunakushukuru sana ndugu yangu kwenye jambo kubwa ambalo umelifanya.
Bwana Joyce anakusalimia.
Joyce.
Joyce Lasta kutoka Chuga.
Chuga chugani.
Anaambia msalimie Gamba.
Awena anakusalimia kutoka Zanzibar.
Mwambie msalimie Gamba.
Katola anakusalimia kutoka Zanzibar.
Katolo, mwamba alitisha. Oya, Sheali Katolo, saluti brother. Soon mgeni wako tena.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.